Bana, mambo vipi?
Poa poa poa, niambie.
Shwari kabisa.
Fresh.
Kwanza tuanze kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina ni naitwa Mohamed Hamis Ndembo, lakini kwa jina la draft maarufu ni Master Mjape au unaweza kuniita Buda au kapteni wa timu ya Temeke.
Kapteni wa timu ya Temeke.
Yeah.
Tunaomba utuelezee kidogo kuhusiana na mchezo wa draft. Umetokea wapi na ulijifunzaje mpaka ukajua draft?
Mchezo wa draft mimi nimecheza kipindi niko mdogo sana, ni kipindi nikiwa nipo kijijini maeneo ya kwetu Korindi. Lakini baadaye nilipokuja Dar es Salaam ndo nilipoanza kujifundisha, kwa maana kwamba kujua michezo. Mchezo wa draft una kanuni, yani ni unafundishwa. Una utaratibu wake, una information kabisa kama unavyoona michezo mingine, mpira, ngumi na michezo mingine. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikawa napenda kucheza mchezo, ni mchezo ambao nilikuwa naupenda tangia niko mdogo. Nikakutana na watu ambao wanafundisha madraft, mmoja wapo ni Mwalimu Abasi, ndo mwalimu wangu wa kwanza kabisa. Akawa amenianza kunielekeza elekeza mpaka nilipofikia kiwango kidogo cha juu, lakini baadaye nikakutana na mkufunzi Mzee Mangwelele. Tuseme ni wenyewe wanamuita profesa wa mabao Tanzania. Akanikubali akasema, kijana, uwezo wako unavutia kwenye kukuelekeza michezo kwa sababu unaonyesha una uwezo. Kakaa naye Mzee Mangwelele pamoja na kijana wake Meno ya Mamba, naye pia ni mwalimu wangu, tena mwalimu wangu wa kwanza. Na bwana, mpaka nimefikia kiwango hichi hapa ambacho nimeingia kwenye ushindani mkubwa wa mchezo wa draft.
Mchezo wa draft kipindi cha mwanzo ulikuwa hauna thamani, ila kwa kipindi hiki naona mchezo ambao wenye thamani. Unadhani kuna faida gani ya mchezo wa draft?
Faida zipo bado, faida zipo za mchezo wa draft ni nyingi tu. Kwanza, jambo la kwanza, nafahamiana na watu wengi, pia huu ni mtaji. Jambo la pili, kipindi cha nyuma draft ilikuwa tunakusanyika wachezaji kibao karibu ya Dar es Salaam mzima, lakini kiasi cha fedha ambacho kinawekwa ilikuwa cha chini sana. Lakini sasa hivi kidogo unaweza kukuta mechi hata watu wawili na ikiwa laki moja, laki mbili hadi milioni, wengine wanapata bahati hiyo wanawekewa kulingana na level zenu na watu wale ambao wanaweka yale mashindano wamevutiwaje na nyinyi wachezaji, kwa sababu huu mchezo mpaka sasa hivi ni mchezo ambao wadhamini wao wanajitolea tu, hawana maslahi hayo makubwa sana, yani zaidi ya furaha. Kwa hiyo tulikotokea na tulipo, at least kidogo hata sisi wachezaji wa madraft kwa sasa hivi kidogo tunapata pata nafuu, yeah. Lakini bado hatujafika kwenye kiwango hicho kikubwa. Kwa hiyo tunapambania mchezo wetu at least ufikie kwenye maendeleo makubwa, ili hata sisi wachezaji wa draft, mtu ukifika sehemu ukisema mimi nacheza draft, watu waone ni mchezo, mtu ambaye upo kwenye mchezo ambao una maslahi, tofauti na vile watu ambao wanafikiria kwamba ni mchezo wa kiuni au watu wanacheza kwa maana ya kamari tu. Huko tumejaribu kuondoka kidogo.
Ukiachana na faida za mchezo wa draft, unadhani kuna hasara gani ambayo inapatikana kwenye mchezo huu wa draft?
Hasara zake. Hasara zake kipindi unapojifundisha mchezo wa draft, hasara utazipata kwa sababu utapoteza muda wako mwingi ili ufahamu mchezo wa draft. Mchezo wa draft unahitaji muda, tena muda sana. Yaani uache jambo lako ufanye jambo manake. Yaani ili ujue draft lazima uache mambo mengine, ucheze draft ndio ufike kwenye kiwango kizuri. Yaani inahitaji jitihada kubwa sana kama maisha mengine ya utafutaji.
Sema wewe ni mchezaji draft.
Naam.
Tukiachana na draft, kuna kazi nyingine ambayo unaifanya au ni mchezo wa draft ndio unategemea kuendesha maisha yako?
Hapana, kwa kipindi cha nyuma ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi mimi ni mjasiriamali na nachukua nguo Kariakoo, natembeza tembeza, at least napata kipato kidogo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ikiwepo mechi naacha kazi zangu naenda, kwa sababu hiyo pia ni sehemu ya kazi yangu. Yaani draft pia ni sehemu ya maisha yangu. Inaniweka mjini kiukweli yani.
Aya, tuachane na hayo, turudi kwenye ushindi wako.
Naam.
Nasikia ulishinda kuwa mshindi wa kwanza kwenye mchezo wa draft. Tuelezee kwanza ilikuwaje mpaka ukachukua ushindi huu?
Mashindano yalifanyika mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka jana kuamkia mwaka huu, na ambayo yaliahirisha kwenye tarehe 1 ambayo ni saa 6 usiku ya mwaka huu, mwaka mpya maana yake na tafsiri hapo. Na mashindano yalianza kwa hatua ya makundi. Pia kwenye kundi langu niliongoza kundi ambalo nilikuwa na Master Saia, nilikuwepo na Master Mayai, nilikuwepo na jamaa mmoja anaitwa jina kidogo limeniondoka, na wengine tulikuwa kama watano kwenye kundi letu, lakini pia niliongoza hilo kundi. Hatua ya robo nilikutana na Amani Siri Mchunguzi, pia ni mchezaji ambaye yupo kwenye kambi yetu na nilimwangamiza.
Huyu ni mchezaji ambaye upo kwenye kambi moja na
Kwenye klabu moja na mimi ndo kapteni wao. Kuna mimi, kuna Isa Meno ya Mamba, kuna Dogo Shukuru Talam, kuna Amani Siri Mchunguzi. Huyo Amani Siri Mchunguzi pia ni mchezaji ambaye wa miaka ya mingi, yani huyo alikuwa kwenye shindano kipindi hicho ambacho tupo na mwalimu wetu ambaye ni Mzee Mangwelele. Alikuwa yeye amemkuta pia Mzee Mangwelele amemkuta huyo mtu kwenye level ya juu, lakini baadaye kwa kwenye ushindani wote kiujumla. Kwa hiyo tuko naye, ni mkongwe. Tuko naye kwenye kambi yetu ya Mbagala.
mchezo ulikuwaje kwanza mpaka wapinzani wako walikuwa na uwezo gani mpaka ukafikia hatua ya kuwashinda?
Wapinzani wangu kiukweli, kama hiyo hatua kuanzia robo ambayo nilikutana na Amani Siri Mchunguzi, ni watu ambao wa level ya juu.
Kwenye draft. Amani Siri Mchunzi nikutana na hatua robo, nikamsambaratisha. Halikadhalika nikakutana na Omar Kiwembe Topaz wenyewe wanamuita. Ni mtumbadi pia na yeye. Lakini pia nilimwangamiza, nilimpiga goli 2-1 katika michezo sita ya kuanzishiana. Lakini hatua ya finali nikutana na Cristiano Ronaldo Bella. Yeye pia ni mtaalamu wa mabao Tanzania na pia nilimwangamiza kwa goli 1 katika seri ya uchezaji wa Omar John. Lakini wenyewe vijana wanaita mapiano. Yaani ni staili mpya ambayo tumeanzisha sasa hivi kutokana na kipindi cha nyuma tulikuwa tunacheza kila mmoja anacheza mwenyewe anavyotaka, ikawa suluhu ziko nyingi sana, watu wakajaribu kufanya mchezo ule wa draft, kila mtu aje ashike kila step ili tutafutane nani anaonekana na uwezo.
Katika wapinzani wako hao, unadhani ni mpinzani yupi ambaye alikuonyesha kashikashi ukaona kweli mimi huyu nikiula naye tena anaweza akanishinda?
Hilo swala kunishinda kwanza kwa kipindi hichi ni ngumu sana kulingana na jitihada zangu zimekuwa kubwa sana kwenye mchezo wa draft kwa sababu nimegundua kuna kitu kipo kwenye draft.
Haiwezekani.
Hilo jambo la kwanza, lakini hao wote ni washindani ambao nimekutana nao, ni washindani wazuri na wenye uwezo wa juu, na ndio maana mpaka hapa unaponioji naelezea kwa ukubwa zaidi kulingana na wapinzani ambao nimewafunga, ni watu ambao wana uwezo mkubwa, watu ambao wanafahamika kiujumla Tanzania mzima kwenye maeneo ya draft. Yeah.
Tumalizie, unawaambia nini watu ambao wanatamani siku waje kucheza draft na wewe?
Watu ambao wanatamani kuja kucheza na draft na mimi wajiandae, kwa sababu mimi nipo kwenye kipindi kizuri kwa kipindi hichi. Lakini jambo la mwisho ni kwamba watu mchezo wetu wa draft wasiudharau. Mchezo wa draft ni mchezo pendwa sana. Yaani ukiachana na mpira katika hii nchi Tanzania hapo, mchezo ambao unafuatilia kwa kuwa na watu ambao wanafuatilia kwa kiasi kikubwa ni draft, kwa sababu ukitaka kuamini hicho kitu, wewe fuatilia mitaani kote huko. Karibia sehemu nyingi utakuta watu wamekaa draft lao wanacheza. Kwa hiyo watu wasidharau mchezo wa draft, ni mchezo mzuri na unapendwa na watu wengi. Isipokuwa tu bado hujatengenezewa misingi mizuri ambao wachezaji draft hasa sisi tulikuwa kwenye level ya juu tukapata maslahi makubwa. Lakini ni mchezo mzuri na watu wajifundishe draft, wasidharau draft. Ni mchezo mzuri tu, wala wakeri watu, na unachanganyika na watu tofauti tofauti, na watu wanapata matatizo mengi. Wanajua mchezo wa draft wanapata misaada mingi kupitia draft, wengine wanapata mpaka kazi kupitia mchezo wetu wa draft. Kwa hiyo watu wasidharau draft.
Unamwambia nini mwalimu wako, mkufunzi wako Mangwelele? Neno moja la kumwambia.
Kwanza nimshukuru sana Mzee Mangwelele kwa hatua ambayo amenifikisha. Kiukweli najivunia kuwepo mjini kwa sababu yake, kwa sababu inawezekana pia bila kufahamu mchezo mimi sasa hivi nisharudi kijijini kutokana na maisha yalivyo hapa Dar es Salaam sasa hivi. Lakini kwa kweli unanilea na niseme yeye ndo sababu ya mimi kuishi hapa mjini, kwa sababu amenielekeza mchezo wa draft bila kinyongo chochote, na sikuwa na ada yoyote zaidi ya yeye. Mara nyingine anajitolea kipindi ananionyesha tuenda kwenye mechi, ananunua hata chakula na nini, na sasa hivi nimefikia level mzuri, naye mzee kidogo nikipata naye ananufaika.
Unamkumbuka
Namkumbuka sana, siwezi kumsahau.
au si?
Siwezi kumsahau kabisa.
Bwana, shukrani sana. Bwana, mambo vipi?
Bana poa ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Isa Hassani au Isa Kiponda, ila almaarufu kwa jina la madrafti wananiita Issa Mamba, wengine wanapenda kuniita Isa Makarama. Hayo ndo majina yangu ya kimichezo. Hayo ndo maarufu sana ukienda kwenye draft, kwenye vijio vya draft, basi hata ukimuuliza mtoto ambaye anayependa kuangalia draft basi analijua hilo jina.
Bwana, kwanza tuambie mchezo wa draft kwa upande wako ulianzia ukiwa wapi na ulianzia ukiwa na umri gani?
Mi draft nimejifunza tokea niko shuleni. Basi nikaanza kuupenda sana mchezo wa draft. Kama hivyo nilikuwa nakwenda shuleni na draft langu la maboksi na wafunga funga vijana pale na nini. Baadaye sasa na mimi nikaanza kufuatilia fuatilia kwenye vijiwe vya madraft, nikaanza kuangalia angalia watu wanacheza cheza. Nikawa naangalia wanacheza, na mimi sometimes naomba pale zamu yangu bwana, kipindi hiko tunacheza mabao ya ridhaa tu haya. Hata mashindano alikuwa hakuna.
Tukiachana na mchezo wa draft ulikuwa unacheza shuleni, ulipitia sehemu yote ukajifunza mchezo wa draft tofauti na michezo ambayo ulikuwa unajifunza shuleni?
Yani kupitia simu nyingine kwa kujifunza.
Yaani kufundishwa baada ya mwalimu alikufundisha mpaka ukawa na uwezo huo.
Yani baada ya kufuatilia fuatilia sasa kwenye vijiwe nikaanza kucheza cheza sasa na mimi na mabingwa. Wanakuwa wananipa mkataba wa sare moja na nini, nikawa nafungwa fungwa sana. Mimi kipindi hiko nilikuwa sijui draft kama ina mwalimu. Yaani unaweza kukaa na mwalimu hivi akawa anakuonyesha onyesha njia. Mimi nilikuwa najua draft unacheza tu. Umeona? Lakini sasa baada ya kukaa na watu yani kwanza kucheza cheza kufungwa fungwa sana, watu wakawa wananiweka kikao, wananiambia draft inatakiwa kuna mwalimu ndiko ukae naye au anakuonyesha njia za kucheza. Yaani draft ina njia zake maalum. Kwa hiyo ndio hivyo nikaanza kumtafuta mwalimu. Mwalimu wangu wa kwanza kabisa kunifundisha draft alikuwa Edi. Edi yuko kwa ziari. Sasa hivi ameacha kucheza draft. Yule ndio mwalimu wangu wa kwanza. Na michezo yangu ya kwanza kunifundisha ilikuwa ni michezo ya samba, ndio ambayo michezo mikubwa kabisa ambayo nilikuwa nateseka nayo kipindi hiko.
Unaona, nikaanza kunifundisha fundisha, nacheza chezwa hivi, nacheza chezwa hivi. Kwa hiyo baada ya kufundishwa fundishwa na mimi sasa nikaanza kuvuka hatua, hatua moja, hatua nyingine, hatua ya pili, sare moja, nikawa navuka kwenda mpaka sare mbili. Unaona, nikaenda enda mpaka sare tatu. Huyo huyo Edi ndo amenitoa sana kwenye michezo hii ya kawaida. Na ikafikia kipindi sasa nikawa sasa kwenye kupewa hii mikataba hii, nikawa kipindi sasa nishakuwa nguli, maana yake nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo wachezaji wakubwa wale wakawawezi sasa kunipa mikataba. Umeona eh? Nishakuwa mkubwa lakini sasa bado sasa mimi kwenye kulikuwa kuna mashindano. Nilikuwa mimi kucheza yale mashindano nikasiawezi kwa sababu kulikuwa kuna michezo hii ya tege. Ilikuwa imeanzishwa michezo ya tege, yani michezo ya kuanzishiana. Nilikuwa siwezi kuicheza. Umeona eh? Sasa nikawa nimejuana sasa na Mangwelele. Mangwelele mkufunzi wa huku Mbagala. Akawa ananiuliza, "Ah, we vipi mboni unacheza vizuri lakini sasa mboni uchezi chezi mechi?" Mimi nikawa namwambia, "Ah, mimi bwana naogopa sana michezo ya tege. Umeona michezo ya kuanzishana na nikela, yani siwezi." Akaambia, "Sasa utajuaje bila kucheza?" Umeona? Nikamwambia basi ngoja nitajaribu. Kwa hiyo nikawa na nikaanza kucheza mechi zangu za kwanza kwanza tege, nikawa nimefungwa fungwa sana. Nimefungwa fungwa sana. Baadaye sasa mzee ndo akaanza kuniweka kikao, kuanza kunipitisha sasa kwenye michezo ya tege. Hii hapa inachezwa hivi, hii hapa inachezwa hivi, hii hapa inachezwa hivi. Umeona? Na mimi sasa ndo kuanza kuchipukia sasa kwenye kuicheza vizuri sasa michezo hii ya tege.
Tukiachana na ushindi wako ambao umepata siku za karibuni hivi, unakumbuka ni michezo mingapi ambayo ulishawahi kufungwa wewe
Michezo mingapi ambayo nishakufungwa? Kwenye mechi au
kwenye mechi hizi kubwa kubwa ambazo umeshazicheza?
mechi nyingi sana nimefungwa sababu mpaka sasa hivi nimecheza mechi nyingi zinafika hata 50. Kwa hiyo kuzikumbuka kidogo inakuwa shida, ila kuna mechi ambazo kubwa nilizoshinda hizo naweza kazikumbuka.
Kwa shida
Ilikuwa Magomeni pale ambayo ilikuwa kombe la kitano. Umeona, hiyo ilishirikisha mabingwa wote nje ya Tanzania mpaka hapa Tanzania. Umeona eh, finali nusu finali hiyo ninakumbuka, nusu nilicheza na Cisco, finali nikacheza na Noeli nikamfunga pale Magomeni. Kombe nikachukua mimi 500,000.
500,000 uliibeba.
Hiyo nilibeba, nilifunga manguli yote.
Tuongee mchezo wa juzi, ulikuwa na ugumu gani? Ulitumia mbinu gani mpaka ukashinda ukawa mshindi wewe?
Mechi ya juzi kwanza wapinzani wale ambao nilikutana nao ni wapinzani ambao wao walikuwa wananitafuta mimi tokea muda mrefu. Ni wapinzani ambao naweza kuwataja kwa majina ni Noeli pamoja na Nduli. Noeli pamoja na Cisco. Noeli pamoja na Cisco walikuwa wananitafuta. Sasa baada ya kunitafuta mimi sasa, mimi draft kama nilivyosema nilikuwa kidogo nimepumzika kipindi cha katikati hiki. Kwa hiyo wao kuna baadhi ligi zinawekwa wekwa, mimi nilikuwa sizichezi zile ligi. Basi wao wenyewe wakanadai, oh, sio anatukimbia sio hivi na hivi. Sasa ikawa imewekwa juzi juzi hapa, ikawa imewekwa kombe la Java hapa, zawadi kwa milioni 1. Kwenye lile kombe mimi nilitaka kwenda kucheza. Sema kwa bahati mbaya alikuwa amenifanya fanya fitina pale, ile kombe sikuweza kulicheza. Umeona? Na nasikia tu baada ya mimi kukatwa kwenye ile kombe, kuna baadhi hao hao ambao niliwafunga walikuwa wanashangilia sana. Walishangilia sana. Oh, afadhali asikuwepo, amekosa kuwepo si hivi na nini. Hasa kile kitendo mimi kwa kimenikera.
Wao walikuwa wanajua kwamba 100% ile milioni 1 utaichukua wewe.
Ya, yani walikuwa wanajua, yani wale wananitafuta lakini wao wenyewe kwanza wananiogopa. Yani kisirisiri ukiona wenyewe wananiogopa. Umeona eh? Sasa baada ya kunikata mimi kule mechi, kwa bahati nzuri sasa siku ya pili ndio ikawekwa mechi pale Makuburi. Umeona eh? Mimi nikasema hii ya Makuburi nitaenda kuhangaika nao. Mimi nimefika pale saa 12. Mechi ilikuwa inaanza saa 4 pale. Mimi nimefika saa 12 niko pale. Maana yake ni chai pia nimepiga nimekunywa pale pale. Nikasema leo sasa kama kuchelewa kama nini kama nini, leo mimi leo kazi wanayo. Na kweli mimi nimekaa pale nakuta wote pale wameingia pale. Huyo Cisco, huyo si Noeli na wengine wengine si akina Kiwembe, si akina nani, wanajiita wenyewe watu huru wao wenyewe. Wanachama lao wanajiita watu huru. Umeona? Sasa kumbe hawakujua mimi na jambo langu. Kwa bahati nzuri nikakutana nao wa kwanza, nikakutana na Cisco hatua ya 16 bora nikamfunga. Akafuata Noeli hatua ya robo pia naye nikamfunga vile vile. Umeona? Hao ni wapinzani wangu, ni wapinzani wangu kweli kweli. Kwa hizo ni mechi ambazo ni kubwa ambazo hata mimi nikishinda huwa mwenyewe najisikia raha kabisa. Najisikia raha, najisikia burudani kabisa yani.
Wewe kwa uwezo uliokuwa nao hivi sasa, unadhani ni mpinzani gani ambaye ukikutana naye unaona kabisa mimi huyu kuna 80% za kushindwa akanishinda yeye?
Mimi hakuna mpinzani ambaye naweza nikacheza naye nikasema kwamba huyu ndiye atanishinda. Ila Yupo mpinzani ambao nikikutana naye mechi inakuwa ni ngumu na ni mechi ambayo mimi nakuwa na pressure nayo kubwa sana. Ni mchezaji ambaye ni Noeli. Ni Noeli. Japo wenyewe wanasemaga si Cisco na nini, Cisco ni mchezaji ambaye chipukizi. Cisco mimi kanikuta kwenye draft. Noeli ni mchezaji ambaye wa muda mrefu. Kwa hiyo maana hata ninapocheza naye mimi kuna baadhi ya vitu vingi sana huwa najifunza kupitia kwake. Kwa hiyo ndio maana hata kama ninapomfunga kuliko nikimfunga mchezaji mwingine yoyote. Na ndio maana niwekaga hii mechi ya Noeli kwangu kama ndio big match katika mechi zote yani ambazo nazozicheza.
Una neno gani la kuambia watu ambao wanadhani mchezo wa draft ni mchezo wa watu ambao wamekosa kazi za kufanya?
Kwanza mchezo wa draft sasa hivi umekuwa ni mchezo wa ajira. Tofauti na zamani, mchezo wa draft watu tulikuwa naona kama mchezo wa kiuni, tunakaa vijiweni, watu wanaona kama watu labda wanapoteza muda, lakini mchezo wa draft sasa hivi umekuwa ni mchezo ambao wa ajira, watu tunagombea mpaka mamilioni kwenye draft. Kama mimi hapa sasa hivi nishakuwa mwalimu mkubwa kabisa kupitia kwa Mangwelele, kwa sababu Mangwelele ndo kanitoa kwenye draft. Na mpaka sasa hivi mimi nishakuwa mwalimu mkubwa Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Mimi nafundisha draft na watu wengi sana. Mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye WhatsApp yangu humu watu ninaowafundisha draft wanafika hata 50. Maana sio jambo dogo. Watu 50 tu ukipiga mahesabu kila mwanafunzi awe anakutumia 2000 tu kwa kila siku, piga mahesabu hapo. Ni shilingi ngapi? Hela ya kutosha. Kwa hiyo maana yake nashukuru sana, namshukuru pia mzee Mangwelele. Na pia kama hivyo nizungumza, mchezo wa draft sasa hivi nimekuwa ni mchezo wa ajira. Watu wafanye mazoezi, watu wacheze na pia wajitokeze wadhamini waweze kuwekeza kwenye mchezo wa draft. Ni mchezo ambao sasa hivi ni mchezo ambao unapendwa sana. Watu wangekuwa wanashuhudia sasa hivi kwenye draft jinsi wanavyojaa. Umeona hasa zikikutana zile mechi kubwa, labda kipiga mfano labda Issa Mamba na Nduli, au Issa Mamba na Noeli, au Noeli na Ronaldo, au Cisco na Ronaldo, watu jinsi wanavyojaa pale, watu jinsi wanavyoshangilia pale na nini. Unaweza kufikiri kama mechi ya mpira. Kwa hiyo mchezo wa draft sasa hivi ni mchezo ambao unapendwa sana.
Bwana, shukrani sana, nikutakie wakati mwema.
Nashukuru sana.
Asante.
Haya.